Na mtazamaji, kama unavyoniona hapa, nipo na baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hawa ni kutoka tawi la wekundu wa Terminal. Kama unavyoona hapa, tayari wameshawasili mkoani Morogoro kwa ajili ya kushuhudia mechi yao ile ya kufunga msimu na kutamatisha ubingwa na kuweza leo kutangazwa kuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu wa 2018-19. Na hapa anazungumza na baadhi ya mashabiki nini maneno yao hasa kuelekea mchezo wa leo ambapo wanaenda wakabidhiwa kikombe. Naanza na bwana mkubwa hapa. Bwana kiongozi, vipi?
Safi bwana, hali vipi?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Saumu, mwanachama wekundu wa Terminal.
Kwa nini umekuja Morogoro?
Tumekuja kukabidhiwa kombe letu sababu tumeshachukua ubingwa. Kwa hiyo tunasubiri kukabidhiwa kombe letu na kuwafunga Mtibwa. Yaani hamna kitu chochote tulichofuata huko.
Neno la ziada ambalo umekuja nalo huko, kitu gani cha ziada ambacho umekuja nacho huko kutoka Dar es Salaam mpaka ukakileta Morogoro?
Ya full mnondo, tumekuja na timu yetu yote nzima. Tunataka tuchukue ubingwa na kuwafunga Mtibwa, tukabidhiwe kombe tuwafunge Mtibwa. Hatuna kitu chochote kile. Tunataka tuwafunge na kukabidhiwa kombe letu, kesho tunarudi nalo Dar es Salaam.
Dada, wale ndugu zenu wale wanasema mnabebwa. Ubingwa mnaopewa leo mmebebwa.
Kiuhalisia kila anayebebwa anajibeba. Wameona juhudi zetu, tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kama haitoshi tumeishia robo finali, tukarudisha nguvu zote kwenye mashindano ya ligi kuonyesha kwamba tunalitetea kombe letu, na ndio sababu mpaka leo tumemaliza tumekabidhiwa ubingwa rasmi tukiwa Singida, kwamba tumetangaza ubingwa, lakini leo tunapewa kombe letu baada ya kushinda kupewa pale Taifa mechi na Biashara.
Wewe unataka kusema kwamba ukibebwa bebeka?
Ukibebwa bebeka, lakini onyesha jitihada, sio unabebwa unataka kushuka. Bebwa, onyesha jitihada, cheza, pambana uweze kufika pale, kwa sababu wachezaji wamepambana, wamecheza ndani ya masaa 48 baada ya masaa 72. Nyie wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi, timu imepambana kuweza kutetea kombe na tumeweza.
Leo nataka zifunge goli ngapi hata kama mnachukua ubingwa?
Mimi leo nikishinda goli 2 nitakuwa nimefurahi sana, lakini hata nisiposhinda mimi tayari bingwa. Mimi nimekuja kwenye sherehe za ubingwa na ndio maana mechi imewekwa saa 9.
Unasherehekea.
Yaani Dar es Salaam tu Morogoro kwa ushindi.
Shukrani sana. Bwana kiongozi vipi? Sogea hapa.
Hapa Van Boy.
Angalia kamera kule.
Van Boy, Van Boy.
Bwana kiongozi anaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Migomba aka Van Boy.
Bwana Migomba. Nipe siri ya wewe kufika Morogoro kuonekana maeneo haya. Unatafuta nini hapa?
Yaani kuhakikisha kwamba mwaka huu hatui mabingwa shoga kama mwaka jana. Tunakuwa mabingwa halisi kwa kumfunga Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar lazima akae leo.
Anakaa.
Anakaa kama alivyokaa ya kwanza.
Lakini akiba maneno bwana.
Akiba maneno ya nini? Mimi ndio bingwa. Simba ndio timu ambayo imeingia quarter final Champions League. Unaogopaje Mtibwa rafiki yangu?
Mtoto dogo bwana, mtoto dogo.
Dogo dogo hawezi kushika sisi.
Shukrani sana.
Hata akinuna ubingwa tushachukua.
Haya. Bwana kiongozi njoo hapa. Bwana vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Deusdedith Barwad Sausi, mwenyekiti New Senior Fans of Simba na mwakilishi.
Umetisha mzee baba.
Nashukuru kwa kuja Morogoro. Yaani kilichonileta leo Morogoro kwanza ni kusherehekea shamra shamra za ubingwa.
Ubingwa.
Nimetoka Dar nimekuja Morogoro kwa ajili ya ubingwa. Na huu ubingwa kwa kweli naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu tumepita katika vipindi vigumu. Kwanza ligi za kimataifa, angalia ratiba jinsi ilivyokuwa imetubana. Leo unalala, kesho unapumzika, kesho kutwa unacheza mechi. Kwa kweli Simba inahitaji pongezi.
Na kuonaga unakuja na vipolo leo, sikuoni na kipolo.
Leo hii mechi sio ya kipolo kwa sababu tayari kazi ishamaliza. Hii leo ni mechi ya kurelax, ndio maana nimefunga safari kutoka Dar nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanangu kwamba jamani, mimi naenda Morogoro kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Sina kingine. Yaani sina kingine. Labda tukutane msimu ujao. Msimu huu tushamaliza. Tushamaliza kabisa.
Lakini ndugu zenu nao wanajipanga msimu ujao. Yaani chereko chereko zao leo, kesho kutwa hata kwa wenzako.
Sasa wewe mtu anajipanga, anasajili kutoka Zanzibar aje ashindane na mimi. Kweli mchezaji wa Zanzibar aje anizuie mimi? Mimi naangalia mbele, mimi siangalii Zanzibar, mimi naangalia mbele. Naangalia wachezaji wa mbele, siangalii wachezaji wa hapa nyumbani. Wachezaji wa hapa nyumbani labda ziada tu, lakini nikitaka kutengeneza kikosi changu naangalia mbele, mbele tu ndio napata wachezaji ambao wataweza kusaidia timu yangu kuweza kutetea ubingwa na kuendelea katika mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Tumemsikia Mo Dewji amesema kuna baadhi ya wachezaji watapunguzwa ndani ya klabu, lakini vile vile wengine wataongezeka kwa ajili ya kuimarisha ushindani katika msimu ujao. Wewe kama shabiki ungependa wachezaji gani waweze hasa wanaochezea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara angalau kama wanaweza kaichezea timu ya Simba
kwa msimu ujao? Pendekezo langu mimi Wachezaji ambao naweza nikasema kwamba wabakie kwa ajili ya kuitumikia Simba. Niyonzima nampa nafasi ya kwanza, Meddie Kagere nampa nafasi ya pili, lakini pia Mkude nampa nafasi, Erasto Nyoni nampa nafasi, Shabalala akaonyesha mchezo mzuri nampa nafasi, lakini pia nani John Bocco nampa nafasi, lakini hao wengine ambao kidogo kidogo wamelegalega, mfano Zana kwa kweli
Zana unamkataa?
Zana ajipange msimu ujao, lakini msimu huu tunaenda kusajili kwa kweli, kwa mapendekezo yangu mimi Zana sioni kama anastahili kubaki Simba.
Haya, sasa nitajie wachezaji wa kimataifa wawili unaowataka waje klabu ya Simba.
Wachezaji wa kimataifa wawili wanatakiwa kuja Simba. Wa kwanza kabisa ambaye naweza nikampa nafasi ni Kombole, striker mzuri sana, anaweza akafanya kazi vizuri ndani ya Simba. Lakini pia kuna mchezaji kutoka AC Vita. Huyu nani huyu? Jina limenitoka. Jamaa mmoja mzuri sana huyu. Ana uwezo wa kucheza Simba. Lakini kwa upande ambao wapo hapa Tanzania na wanaweza kufanya vizuri katika Simba, huyu beki wa Azam nampa nafasi kubwa.
Nani huyo?
Ulikobu. Ulikobu nampa nafasi kubwa kwa kweli.
Sasa kwa kuhitimisha, ungependa kuambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hasa na wale wapenzi wa wekundu wa Terminal na walioko majumbani, hasa walioacha Dar es Salaam?
Wito wangu mimi bwana, tujitoe. Simba tunahitaji kuisupport, sio kwa maneno tu, hata vitendo, kujitoa uwanjani, kwenda kuisupport uwanjani, lakini pia kuchangia mapato. Unajua kwenda uwanjani ndo kuchangia timu, lakini huwezi ukasema unachangia timu kwa kukaa nyumbani kuangalia TV, unachangia baa shilingi 500. Hapana, tujitoe, tuje uwanjani, tuwape support wachezaji. Hata magrupu haya ya WhatsApp, magrupu ya mitandao ya kijamii, wale wanaochangisha waongeze juhudi, kwa sababu hamasa si kwa kukaa na kutazama nini wanafanya. Hamasa ni kujitoa. Chochote kitu chojaliwa kwa ajili ya wachezaji, wape waweze kufanya vitu vizuri kwa ajili ya timu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, hao walikuwa ni baadhi ya mashabiki waliotoka kule mkoani Dar es Salaam, alimaarufu kama wekundu wa Terminal, kama unavyoona hapa wakisherehesha sherehesha, ambapo wanasubiria mtanange wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kutimisha ligi kuu hii, ambapo hii leo Simba Sports Club atakabidhiwa kombe lake hapa katika mkoa wa Morogoro nchini Tanzania. Langu jina naitwa Tesha Linus.